Tuombe ili turejee majumbani kwetu tukiwa salama. Bwana Mungu na Mwokozi, tunakushukuru kwa utukufu wako, kwanza kwa kutuleta salama katika nyumba yetu ya ibada na kutuendeshea salama ibada yetu tangu mwanzo mpaka mwisho. Bwana Mungu, nakuomba warejeshe waumini wangu salama nyumbani, wasipate matukio yote ya ajabu pale njiani, wawe na afya bora, wawe na amani ya moyo na wawe na furaha, ili tukutane tena kesho katika ibada inayoendelea. Mwende kwa amani. Asanteni sana.
Amen.
Baba Mungu, katika utumishi wangu wote hadi kufikia huu uzee, nimekuwa nikifunga na kukuomba kwa dhati ya moyo wangu. Nimefunga na kukuomba mara nyingi sana ili uweze kunipatia msaidizi ambaye atakuwa ubavu wangu. Nakuomba sana Baba Mungu, upokee maombi yangu haya. Mwenyewe umesema kwamba niombeni, nitawapeni, na bisheni milango nitawafungulia. Na kuomba kwa maombi ya dhati, na kuomba unipatie mke ambaye atakuwa chaguo langu, mke ambaye atakuwa pendezo langu na ambaye atakuwa karibu sana nami. Sitachoka kuomba na kuomba usikilize maombi yangu. Amen. Baba Mungu, kama kikombe hiki kimeshindikana, basi ni bora ukaniache nikakaa peke yangu. Kwa nini kunipa mke kama huyu? Na hakika hii sio chaguo langu, na pia na hakika hilo sio chaguo lako. Hujapenda kumpa mtumishi wako mke kama huyu. Haya ni majaribu, ni majaribu ambayo siwezi kukubali. Nitaendelea kukuomba na kukusihi ili nipate mke ambaye atakuwa chaguo lako kwangu, na kama itashindikana, hayo yatakuwa maamuzi yako na sina budi kuyatii, Baba Mungu. Sasa kama nilivyowaambieni na ndivyo kitabu kitukufu cha Biblia kinavyosema, tumwamini Bwana wetu, tumwamini Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutangulize Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth mbele ili atuongoze vyema katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kubwa, muda wote, sio lazima uwe kanisani tu, utakapotoka kutoka kwenye shughuli zako za kuhangaika za maisha, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele na Bwana Yesu Kristo wa Nazareth ili waweze kusaidia, waweze kukulinda, na endapo utafanya kitu kama hicho, hata shetani atakaa mbali na wewe, kwa sababu atakimbia moja kwa moja. Naona kitabu chetu kitukufu cha Biblia tuendelee na somo letu la leo kama kawaida, na nitakumbusha Jaribu kuangalia kuna matatizo gani hapa ndani. Hilo ni kubwa, na huo ndio ulikuwa ufunguo wetu wa leo, kuonyesha kwamba waumini wa humu ndani hatutakiwi kukata tamaa hata kidogo. Nadhani tumeelewa. Kwa hiyo tusimame tufanye maombi ya mwisho ili tuweze kurejea nyumbani kwa amani. Bwana Mungu, ulisema ombeni na mtapewa. Nami kwa unyenyekevu mkubwa sana na kuomba Baba, na mapenzi yako yatimizwe, na kuomba unipatie mke mwema, mke mnyenyekevu, mke ambaye atakuwa na sifa ya kuitwa mama mchungaji, mke ambaye atakuwa muungwana, mke ambaye atakuwa anakujali wewe kama Yesu Mungu wangu. Nakuomba Baba, nakuomba na sitachoka kuomba, nabisha mlango nifungulie kwa ajili ya kupata huyu mke, mke ambaye atakuwa mtumishi mzuri pale kwetu, mke ambaye atakuwa ananisaidia katika kazi zangu hizi za kuelimisha na kuokoa na kondoo kwa ajili ya kuja kwako. Naomba nisipate mke yote mwingine, mke ambaye atanitia stress, mke ambaye atanifanya akili yangu isiwe nzuri, mke ambaye atanifanya nikusaliti wewe baba yangu. Wewe Bwana Mungu umesema ombeni na mtapewa, na mimi naomba kwa mapenzi ya dhati ya kwako wewe niweze kupata mke mwema, na kuomba kupitia mtumishi wako mwema, mtumishi wako bora, Bwana Yesu Kristo. Amen. Bwana Mungu wangu, una makusudi gani na mimi eh? Kiukweli nashindwa kabisa kuelewa. Mke gani yule? Mke gani kwangu yule? Mwonekano wake eh? Ni malaya, chandoa, ni hawa wahuni wa mjini. Hivi kweli anafaa kuwa mke wa mtumishi wako? Anafaa kuitwa mama mchungaji? Hapana, bado naamini kuwa ni majaribu makubwa sana. Nitaendelea kukuomba Mungu wangu. Bwana Mungu, nisamehe, nisamehe kwa yote, lakini bado nasisitiza na kukuomba kwamba huyo hafai kuwa mke wako hata kidogo, hafai hata kidogo. Si mke mwenye hadhi na heshima ya kwangu mimi ambaye nakutumikia wewe Bwana Mungu.
Muziki unaua vibe. Oyo.
Wangu, na katu siwezi kukusaliti, lakini nitaendelea kukuomba na sitoacha kukuomba mpaka hapo utakaponipatia mke sahihi. Mama mtumishi, mama mchungaji, mwenyewe ulisema ombeni mtapewa, na bisheni mtafunguliwa. Ni bora nife nikiwa niko mpweke, lakini sio kwenda kinyume na matakwa yako wewe Bwana Mungu wangu. Bwana Mungu, mimi mtumishi wako Joshua na mchungaji wako, hakuna yote kusaidia na hakuna yote kumtekelezea maombi haya zaidi yako wewe Bwana wangu, kupitia kwa Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo. Kama ulivyotamka Bwana Mungu kwamba ombeni na wapeni na bisheni mtafungulia, nami sintochoka kufunga na kukuomba wewe ili ombi langu litimizike na nipate hicho ambacho nakuomba. Nafunga kila kukicha, naongea kila kukicha, lakini bado sintochoka Bwana Mungu wangu, bado nakutegemea wewe. Wewe ndio Mwokozi wa kila kitu. Naomba nipate mke ambaye atakuwa chaguo langu, mke ambaye atakuwa ubavu wangu, mke ambaye atakuwa karibu yangu kwa kila kitu, mke ambaye atakuwa mwaminifu, mke ambaye atakuwa na nidhamu, atakuwa faraja na tulizo wa moyo wangu, lakini mke ambaye atakuwa msaada wangu mimi kwangu, kwa nyumbani, lakini bado na kwenye nyumba ya Mungu kwa ibada ya watumishi wengine. Nakuomba Bwana Mungu unifikirie ombi hili na ulipokee na unitekelezee hicho, nisipate Mungu tu ambaye namuonaona na kupita pita hivi.
Mtumishi, haya mambo yapo na yatazidi kuwepo kwa sababu.
Odi.
Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Mchungaji, ni bora nimekuta wote hapa wachungaji. Kusema kweli, nimelemewa. Nyinyi wachungaji wetu mnafahamu jinsi gani nimekuwa nikifunga na kuomba kwa bidii yangu yote. Nimeomba na kufunga, nimeomba na kufunga kwa bwana yetu Mwenyezi Mungu. Lakini ndoto ninazoota mimi zinanyima amani, zinanyima amani kabisa. Mchungaji. Yaani imefikia wakati mpaka akili yangu inakuwa imesimama kabisa. Sasa nimekuja kwenu, nimekuja kwako mchungaji, nipate ushauri kidogo. Nipate ushauri. Mchungaji.
Hapana mchungaji, hupaswi kukata tamaa kwa Mungu. Yeye anayo makusudi yake.
Hapana mchungaji.
Usiseme hapana. Mungu hakuja kwa walio wema, bali waovu, ili waokoke. Sasa inakuwaje unavunjika moyo hivi mchungaji?
Isitoshe mchungaji, Mungu kukupa yule unayemwona mlevi, mkorofi, kahaba, malaya, kwako yeye kuna kitu anamaanisha mchungaji. Lazima utajuta kwa chaguo la Mungu mtumishi.
Mtumishi, Mchungaji Joshua, jitahidi kufanya jitihada kukamilisha haja ya moyo wako. Umeomba kwa muda mrefu sana, umefunga sana mchungaji. Kubali Mungu amesikia ombi lako. Roho Mtakatifu akae ndani yako, ametenda sawasawa na moyo wako. Usikate tamaa kwa hili.
Haya ni mapito tu mchungaji, yatapita. Mchungaji Joshua,
Sawa mchungaji.
Mungu hadanganyi.
Sawa mchungaji. Nashukuru.
Hili ni agano. Umeomba sana. Hili ni agano. Mungu ameamua kulitimiza. Roho Mtakatifu akae ndani yako.
Harrison.
Huyu ndo PDG.
Pada J.
PDG.
P D Z.
Listen, listen. Say PDG.
P D J.
No.
Yes, Harrison. P D G.
No, sema PDG.
P D G.
PDG Ya, PDG.
P D G. P D G.
Huyu mkenya anazingua huyo penzi yake.
P D Z. P D Z.
For example, PDG man.
P.
Okay, you know what, madam? Tanzania is very big.
Ehe, habari za saizi?
Nzuri mama, vipi hali?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante, karibu.
Samahani, naomba nikusumbue.
Bila samahani.
Unitie huyu mama mwenye nguo nyeusi huyu mwenye cheni ya fedha kifuani.
Anko, yule mama alivyokuwa mkorofi.
Ndio.
Mimi nawezaje kutoka hapa kwenda kumwita? We kaka, mbona kunitafutia matatizo?
Kwa nini?
Yule mama ni mkorofi. Unajua mkorofi? Napataje ujasiri wa kutoka hapa kwenda kumwita yule mama?
Mtangulize Mungu mbele, tafadhali kamwite. Na nakuomba una ujasiri, ni Mungu atakusaidia. Tafadhali. Nakuomba.
Anko, mimi siwezi.
Mtangulize Mungu mbele na Mungu.
Yule mama ni mkorofi. Unajua ni mkorofi?
Mimi nakuomba una ujasiri na Mungu atakusaidia. Tafadhali, tafadhali.
Haya, hebu tujaribu lakini.
Asante sana sana.
Sawa.
Of course, of course. P D J. P D J. Yohana.
Madam, excuse me.
Sorry.
Ana hela. Kama ana hela naye kama aongeze vitu hapo.
Hey, boss, listen. The money is money.
Of course, yes.
The point is money. I'm telling you.
Yeah. Yeah, of course.
Kama ana hela aongeze vitu.
See that the money is money, man.
Fanya mambo. Aongeze, aongeze.
So,
But madam is saying, make it deal. Make it deal. The money is money.
Mungu ni mkubwa, hajafanya fujo wala sio sana.
Mimi unaongelesha ama?
Ni wewe ndio mama, hizo ni salamu zetu sisi watumishi wa Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo ni bwana gani yenye unataka asifiwe? Juu kila bibi ako na bwana yake, na kila bibi anataka bwana yake apewe sifa. Sasa hiyo ni bwana mgani wewe unataka asifiwe?
Samahani mama, huu mguu ni wa kwako. Naomba nikusumbue kidogo na mazungumzo muhimu sana na wewe. Tutoke sasa tukakae mahali tuongee mimi na wewe tu vizuri, au baadaye tutarejea huko. Tafadhali.
Gani? Gani? Sijaiona mtu mwenye ako na madharau kama wewe. Yaani uko na madharau ile mbaya. Just imagine, nimekaa niko kwa starehe, nina starehe, niko na bodi yangu na kamnywesha, alafu ati tutoke. Are you mad?
Nakuomba sana. Tafadhali. Naomba nikubalie ombi langu.
Yaani tutoke, niache starehe, tutoke na wewe. She's pagan.
Chizi.
I don't know.
He's a pastor. Pastor? Pastor.
Yoshi, Mchungaji Joshi. Bwana Mungu, nimelipokea hili na kuomba unisimamie na unisaidie ili kikombe hichi kiwe chepesi kwangu. Kwanza niseme kwamba nimefarijika na kufurahi sana kwa wewe kuitikia wito wangu mpaka kuja hapa. Ubarikiwe sana.
Ni useme chenye unasema. Sijakuja hapo kusikiliza mahubiri.
Mungu wangu, sijui naanzaje hapa. Baba, nipe ujasiri.
Ati nini?
Hapana. Unajua kwanza ni nzuri kama tutaanza kutambuana, yaani tujitambulishe. Mimi naitwa Joshua au kwa kifupi Josh. Ni mchungaji wa kanisa kubwa sana hapa Nyanguruguru.
Oh, mimi naitoka Nyambura Irongo. Ni mwenye nilipiganaga Mungiki. Unajua Mungiki wewe?
Hapana.
Hujui Mungiki?
Hapana, Mungiki ni nini?
Kabla Kenya yetu ipate freedom, venye ilipata freedom akakuja President Jomo Kenyatta. Then akakuja Daniel Toroitich Arap Moi. Unajua yeye?
Kumbe sio mbaya. Tazama tu. Anaweza kuwa mchungaji mzuri tu.
Unajua Moi? Najua Moi. Ushasikia?
Ndiyo.
Ehe. Kabla ya fighting ilitengenezwa Mau Mau. Ilipigana vita Mau Mau. Ile Mau Mau shosho yangu alipigana. Alipigana. Ikakuja vita ingine. Tukakuja Mungiki sasa. We! Tiga, tiga kuuga. Mungiki ni noma. Mungiki na kunywaga kishika wewe ni kunywa damu. Wewe unaweza kunywa damu? Sisi tunakunywa damu, ikishika wewe ni damu. Mungiki ni shida. Mungiki ni damu horu muno dokanyonenie. Usinione hapa. Mimi ni mbaya, ni Mungiki. Eh? Kwa hiyo kwetu ni Nakuru, Rift Valley. Iko sehemu inaitwa Langa. Langa, Langa Langa. Ukipita hapa ukaenda ukapata hivi utapata soko mjinga. Ukipata soko mjinga unaenda hivi. Si unajua ile? Unaijua? Unapita hivi, unarudi, una cross, ukicross hivi unapita unakuta sewage. Iko sewage moja kubwa. Do you know sewage? Aha. Okay, unaacha hiyo, unaacha sewage unapita kwa hapa, unaenda hivi. Utakuta kamlima. Hapo panaitwa Racecourse. Racecourse. Unashuka, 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 unashuka. Ukishuka unafika kwa shosho yangu. Mimi nimekuwa kwa mkono wa shosho yangu. Ni yeye amekuwa amefanya mimi nikue. Na sasa niko huku TZ. Yaani TZ, anyway, ni hivyo.
Okay, sasa umesema unaitwa Nyambura?
Nyambura.
Hiyo Langalanga ni nini hasa? Ni mtaa, kijiji, mji au ni kitu gani?
Langa langa in short tunasemaga langa. Umeona? Langa ni street. Ni street kama venye wewe umesema ati ni pastor wa area gani?
Nyanguruguru.
Of course. Langa ni kama hiyo yenye umesema. Ni hivyo tu.
Sasa wewe pasta, unaweza aje itisha mimi nikae hapa? Hakuna podi podi, hakuna kamnyweso, ni maji. Naweza aje kunywa maji? Umesikia niko na ile ugonjwa ya nani? Eh? Itisha waiter alete podi podi kamnyweso, ni maongezi iende vizuri. Unaitisha mimi tupige tuongee. Hata kapodi podi hamna. Eh? Huwezi itisha hata podi podi, ni maji.
Podi podi nini?
Kamnyweso si ile ya kuwekelea hivi.
Oh. You mean pombe?
Hmm?
Una maana ya pombe?
Hapana pombe, kamnyweso podi podi. Podi podi, kisema pombe ni jina mbaya. Podi podi ya kukunywa. Unaekelea mambo unakuwa strong. Unakuwa strong. Sasa ningeambia wewe mambo mingi, kama ningekuwa nimewekelea podi podi, ungejua history. History. Ni hivyo tuita waiter. Hebu ita waiter. Waiter. Mwili inakuwa strong.
Na hiyo kamnyeso tena ni kitu gani?
Ndio hiyo podi podi kamnyweso. Hii si unaita maji, inaita water. Ile podi podi kamnyweso. Waiter. Waiter. Waiter.
Subiri. Nyambura. Kwanza tuongee.
Sasa tunaongea.
Hii sehemu ambayo imetulia hivi.
Waiter.
Umeona ndugu yangu, mikono ilikuwa inarukaruka hewani tu hivi, nikajua imeisha ndugu yangu.
Mchungaji Jonas, kusema ukweli sio mbaya kama vile ambavyo nilikuwa nimefikiria.
Na mchungaji,
Ni binti mcheshi na mkarimu na hana matatizo.
Mungu aweza akakupa kibaya hata siku moja. Mshukuru Mungu kwa hilo mchungaji.
Ni kweli ilikuwa hofu yangu tu. Na kidogo kidogo ameanza kuniingia moyoni mwangu hivi. Mapungufu yake sio makubwa kihivyo, yanaweza karekebishika. Na naahidi kidogo kidogo nitamrekebisha. Na sisi wachungaji hatuwezi kushinda kitu kama hicho.
Ni kweli.
Eh? Sawa kaka.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Ukimwomba Mungu kwa imani lazima atakupa, hata kama hatachelewa tu, lakini hatakujibu.
Ni kweli mtumishi.
Kwa hiyo niliondoka naye na maanisha kwake mmefika, yaani ulimchukua hadi kwake.
Hapana mchungaji, tulimwacha pale pale.
Kwa nini?
Tungefanya hivyo mchungaji, kwa sababu yeye anaonyesha kwamba bado anataka kuendelea kutumia. Basi kabisa tuondoke tumwache pale.
Hapo mmekosea sana. Mngejitahidi mkamwondoa yale mazingira. Fanya kwanza kumzoesha mazingira yako wewe.
Mchungaji, hata hivyo kajitahidi. Mimi naamini atabadilika polepole yule. Na mkimwendea kwa haraka, mtaharibu kila kitu.
Haya, tumshukuru Mungu baraka zake.
Amen.
Baba, asante kwa neema yako Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Tunatiisha kila nguvu za giza Bwana. Tunasema ni asante kwa kila jambo hiyo Mungu wa Yehova. Ulisema kuwa haupewa bishia ufunguliwa Bwana. Tumeona maombi Mungu wa majeshi Yehova. Umetenda miujiza ndani yake Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Tunatiisha kila nguvu za giza Baba, ukatawale Yehova, ukaonekane ndani yetu Bwana. Na mkabidhi mchungaji Yehova mikononi mwako Bwana, ukatende miujiza sawa sawa na mapenzi yako Mungu wa majeshi Yehova, ukaonekane ndani yake Bwana, neema yako Bwana ikatawale ndani yake.
Hodi mtumishi.
Oh, mchungaji Jonas, karibu sana.
Asante sana mchungaji.
Karibu. Karibu. Mchungaji Jonas, karibu sana.
Asante sana. Asante. Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za uzima.
Nashukuru sio mbaya.
Za hapa.
Nzuri kabisa.
Ete.
Habari za kutoka?
Huko kwema mchungaji.
Okay. Karibu, karibu mama. Karibu kiti. Karibu mgeni.
Asante.
Karibu sana. Karibu, karibu. Mbona ukae tu?
Asante. Mchungaji na haraka mchungaji. Nimefikisha mgeni wako, ngoja niwahi kwa yule mgonjwa anayehitaji huduma ya maombezi.
Ndio. Okay. Haya, asante.
Haya, haina shida mchungaji.
Haina matatizo. Haya.
Tutawasiliana.
Hamna matatizo.
Haya mchungaji.
Asante. Karibu, karibu sana bibi. Karibu hapa ni nyumbani na kuishi mimi na wewe nakuomba ujisikie huru kabisa. Kama unahitaji chochote niambie tu bila matatizo eh?
Ujue nilistuka juu niliona kona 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 kona, mtu alipeleka mimi wapi? Nikakaa standby. Angeleta akuleta. Angeona mimi. Na sasa hii imekaa aje? Mimi aje itisha mgeni meza ikiwa white hivi? Eh? Bila podi podi kamnyweso hakuna, alafu unaita mgeni ni nini? Siweke kamnyweso, wekelea kwa meza hapo tupigilie. Eh? Umekaaje?
Simama bibi.
Mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa nyumbani kwangu, hata maeneo jirani hapa, vitu kama pombe na mambo yote ambayo yanaendana au haendani na dini zetu hayaruhusiwi kabisa.
Sasa si tutoke twende tukae penye zinakaaga hizi podi podi.
Sana bwana. Lakini nimekuitia hapa kwa sababu na mazungumzo wewe muhimu sana. Sasa hapa ni sehemu ambayo imetulia. Tunaweza kuongea vizuri tukaelewana. Haya yatakuwa mambo ya baadaye mama.
Unaita Nyambura bila podi podi.
Nisamehe sana. Lakini mimi nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa na maneno muhimu sana kuongea na wewe. Sasa kwa maneno haya nilikuwa nachukua ukija hapa nyumbani ni sehemu tulivu, na ndio maana nikamwomba mchungaji mwenzangu aweze kukuleta hapa. Kwanza tuongee mama.
Unaita Nyambura bila podi podi kamnyweso. Hebu nipe fare niende.
Hatujaongea tena lolote ile hapa. Eh?
Fare mimi transport siwezi ongea na wewe podi podi hakuna. Naongea nini na wewe? Eh? Naweza aje ongea na wewe bila podi? Upewe mimi fare. Na kama ni fare una useme. Juu hata kukuja nimetumia yangu.
Lakini tungekaa kwanza tukaelewana mama. Hayo mengine yatakuja baadaye. Eh?
Ongelea podi podi tuongee.
Mungu lakini ungesikiliza kwanza tutakuongea.
Ah, wewe. Mimi siwezi sikiza.
Eh? Nyambura.
Wewe.
Nyambura. Nyambura. Nikualisia mengi kuhusu mama. Kiukweli ananitatiza. Na hayo madai yake ya kila kukicha ni hayo, madai ya kila kukicha ni hayo tu, habadiliki. Eh? Unajua mchungaji, sisi ni watumishi wa Mungu. Na wanakondoo wetu wote wanatakiwa watufuate sisi. Tabia zetu zikoje? Tuna maadili yote yetu yakoje? Kuanzia nyumbani mpaka barabarani mpaka kanisani. Sasa kunikuta nimekuwa hivyo afu niko na mtu anafanya vitu vya ajabu hivi. Sio kwa maajabu ya jamani, kushabikia vitu vile.
Kabisa.
Na tena baya zaidi kuvileta mpaka nyumbani. Eh? Kwa hiyo limekuwa likinisumbua kichwani na naweza siku kaa naye hivyo akatokea waumini na wakondoo, utawaambia nini? Eh? Unashabikia kitu kama hicho? Sasa ndio hapo nimekuja kwako nikuulize baba. Sasa nifanyeje kuhusu hili?
Mchungaji Joshua, mimi naona mpatie.
Eh?
Mpatie.
Kweli?
Madam, tuna malengo mazuri sana. Na ninachokiamini akishaingia kwenye mikononi mwako atabadilika. Pia ukazane na maombi sana sana sana. Na sisi tuko nyuma yako, tunakuombea kwa ili jaribu.
Mchungaji David, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa ushauri wako huo. Nimekuelewa. Na kama ulivyosema, inawezekana haya kama jaribu la Mwenyezi Mungu tu kutaka kuona na uvumilivu kiasi gani. Lakini bado pengine tunajaribiwa baba kuona tuna uwezo wa kumbadilisha mtu kurudi katika mstari wetu. Eh? Nimekuelewa baba. Nitajitahidi kufuata hayo na nikuahidi kwamba sintokosa kuambia kila awamu na kila hatua ambayo nitapitia. Na kama kutakiwa kuongeza maombi zaidi nitakwambia tuongeze maombi. Na kama tutakiwa kuwa na maombi ya pamoja tuongeze, nitakufahamisha baba. Lakini nakushukuru kwa ushauri wako mwema.
Mchungaji Joshua,
Naam. Ndio.
ili ni jaribu, na mimi pia nitapita.
Amen. Amen. Asante sana.
Mungu ni mwema.
Nakushukuru sana. Asante. Sasa mimi niombe tu ruhusa nikimbie nyumbani.
Mbona mapema?
Muda umekwenda baba. Jua limezama hivi.
Mama anakaribisha chakula huko. Mama mchungaji. Mama mchungaji.
Abe!
Mama njoo. Mbona anaondoka huyu? Mama.
Unamsumbua pengine na shughuli zake anafanya huko.
Msumbua wapi? Itakuwa kutoka hapo umekula mchungaji.
Hapana, hapana, sio wasiwasi.
Ah.
Wasiwasi. Tumekusumbua shemeji. Shemeji.
Hey.
Mimi sasa naomba ruhusa. Muda umetaradadi na nimeongea vizuri sana na mchungaji mwenzangu hapa, na kweli kwa ushauri ambao umenipa na kweli nilikuwa nafanya na furaha kubwa sana.
Sasa shemeji, unawahi nini nyumbani wakati hamna mtu wa kukusaidia? Tulikuwa tunaandaa chakula huko.
Andaa tu shemeji. Asante shemeji. Asante kwa moyo wako wema. Asante kwa baraka zako ambazo unataka kunipa kwa chakula, lakini mimi nina kaida moja. Niseme na tabia hiyo. Nikisha kula chakula cha mchana kile heavy kizuri kabisa, kiukweli usiku huwa sipati tena chakula.
Hivyo.
Kama saa hizi nikifika nyumbani pale Nitajimwagia maji, nitachukua Biblia yangu, nifanye maombi, nipitie baadhi ya vifungu ambazo nitaweza kutoa kesho kwenye kanisa kule. Basi alafu nitapata glasi moja ya maji ya matunda, niingie kitandani. Nakushukuru sana. Hichi ambacho kanipa mume wako leo, baba mchungaji, ni kikubwa kwangu.
Amina, amina. Ndio.
Ana maono makubwa sana.
Amina.
Sana sana. Mpaka naondoka nikiwa mwepesi kabisa. Kwa kweli Mungu abariki wote.
Amina.
Kwa hiyo mnisamehe.
Basi Mungu atutangulie.
Siku iko nitakuja saa 4 asubuhi hapa. Ndio hapo tuanze chakula cha pamoja.
Haya mchungaji.
Ila baraka zenu naziomba ili niweze.
Yes. Umeona hii? Hii sasa ndio kutreat mgeni. Unaweza aje treat mtu like Njagathi? Mimi sio Njagathi. Saa hii sasa nawaza sikiliza wewe. Hebu ongea.
Mimi nimekupenda wewe. Na nakuhitaji sana. Nataka uwe mke wangu Nyambura. Nataka uwe mama wa watoto wangu. Lakini kubwa zaidi, nataka uwe mama mchungaji. Hii tuweze kuishi pamoja.
Ai, hiyo ni ndoto gani unaota? Si naona ni kukaa umekaa. Kwani umelala? Eh? Ungekuwa unakunywa hii, ungekuwa unatumia. Eh? Nikisema ni overdose. Ungekuwa mrasta. Nikisema ni ile ya Meru umesaga. Sasa hivi ni pasta. Hebu imagine pasta. Unaweza aje ambia mimi nikuwe bibi yako? Hii si ni madharau.
Tafadhali nielewe Nyambura. Na naomba unikubalie. Nakupenda kwa dhati na nina hakika wewe ndio utakuwa ufunguo ambao ameniletea Bwana Mungu ili uje kuwa mama mchungaji. Nakuomba sana.
Unaweza aje penda mtu ya street? Unajua mimi ni ya street, nimekuwa kwa street. Sasa unaweza aje penda mtu ya street? Unajua mimi ni Wanja Kehe. Mimi ni mtu ya street. Hiyo story yako, hiyo maneno, weka kwa ile vitu nyeusi nyeusi unakunywa ile kahawa.
Hapa tofauti kati ya mtu wa na mtu wa nyumbani, wote ni wanawake, hamna tofauti hiyo. Najua ukinikubalia utakuwa mzuri, utakuwa na magoti kanisani, utakuwa na heshima fulani kubwa sana kwa mtumishi.
Kwa hiyo sasa hii niache kukunywa hii kamnyweso, niache podi podi, nianze kuimba haleluya, haleluya. Eh? Acha hiyo wewe uka doka henie, fashion maeni, tiga maeni. Wacha, siwezi kuwa bibi yako wewe. Siwezi aje kuwa bibi ya pasta.
Lakini Nyambura, watoto wanakutana hivi mitaani, wakagombana, wakaenda nyumbani, wakaelewana, wakaamua kufunga ndoa. Hiyo sio tatizo. Haijalishi ni ukanda wake, hapana. Kubwa ni kwamba mnaelewana na sasa mnaweza kuishi pamoja na utakuwa na heshima na hadhi kubwa sana.
Huwezi penda Mungu. One, mimi ni Wanja Kehe. Two, kamnyweso na podi podi ninatumia na siwezi acha. Three, age yako na yangu ni different. Ni different. Wewe uone. Four, siwezi kuwa hiyo mama ya kuchunga wewe venye unataka. Ati sahii Nyambura nianze nisimame church, nianze kuhubiri, nikipiga makelele. We. Siwezi kuwa bibi ya mtu mwenye sijapenda. Understand? Na uache kukaa ukiitaita Nyambura masaa yote. Kila saa ni Nyambura, Nyambura, Nyambura. Sitaki.
Nyambura, mimi najua yote hayo. Nayatambua Na nafahamu vizuri sana, ila kwa neema za Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi, itakuwa kama vile mlima wa barafu.
Sasa si hiyo neema ndio ungechukua ukaweka kwa nyumba yako? Chukua hiyo neema leta hapa. Ama si msupu.
Na mbona nazungumzia neema ya Mwenyezi Mungu. Unajua neema ya Mwenyezi Mungu ni baraka, ni mafanikio ambayo mnashukuru Mwenyezi Mungu kutokana na jinsi mnavyoishi, jinsi mnavyomuomba yeye, jinsi mnavyokuwa watumishi wake. Kwa mnajikuta mmepata baraka na vitu vingi sana vya mafanikio kwa ajili ya maisha yetu. Ndio kwa maana hiyo.
Enye sasa ni kuzeeka, umezeeka. Saa itakuwa haje pasta? Enye umekuwa guka. Kai.
Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Maharusi safi. Wamependeza hujapendeza? Nimkaribishe baba mchungaji aweze kusema neno fupi kwanza kabla tujasikia neno la Mungu. Baba mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo jema sana na ni furaha kubwa sana machoni petu. Kwa hiyo naomba kwa kila binadamu anayeona hili liwe kwake ni furaha kubwa sana. Kwanza nimefurahi sana kumwona mchungaji mwenzangu apata mzigo. Ni jambo la msingi, imenifurahisha sana. Mungu ni wa ajabu na Mungu anatenda sasa na mapenzi yake.
Amina.
Naomba unisomee kitabu cha Mambo ya Nyakati.
Katika jina la Yesu naomba nisome wimbo ulio bora sura ya 3 aya ya 2. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Niliamka nikazunguka mjini, barabarani na hata vichochoroni, nikamtafuta yule wangu wa moyo. Nilimtafuta lakini sikumpata. Naomba nirudie. Niliamka nikazunguka mjini, barabarani na hata vichochoroni, nikimtafuta yule wangu wa moyo. Nilimtafuta lakini sikumpata. Ho,
Sikia hiyo. Biblia inasema alizunguka kila chochoroni barabarani, lakini alikosa kupata mtu wa kuoa. Ila Mungu wa ajabu kamletea mke. Mungu ni mwema kwa kila jambo.
Amina.
Huwezi kutoka hapa kutafuta mke sokoni kama nyani. Huwezi kupata. Shukuruni Mungu kwa kila jambo. Hata kama maombi yako unaliomba mbele ya Mungu hajakujibu, zidi kuomba, usikufuru.
Amina.
Mchungaji Joshua, Mungu kampa majibu yaliyo sahihi sawa sawa na mapenzi ya moyo wako. Mungu ni mwema kwa kila wakati na kwa kila hatua. Hivyo basi, hii ndoa ni ndoa iliyopokelewa mbinguni. Haleluya! Hii ndoa naenda kuifungisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ikawe ni ndoa ya kudumu katika maisha yote. Yesu asifiwe. Hivyo basi, bibi harusi na bwana harusi mgeukiane kwa ajili ya kuifungisha hii ndoa. Amina, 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 amina. Bwana harusi, najua huyu ndo chaguo lako. Sasa tunaomba ufunue kama ni yeye au kubadilishiwa, tumuone na pia umuone vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii harusi kapendeza, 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 kapendeza. Yesu asifiwe. Sasa basi naenda kuifungisha ndoa hii baina ya Bwana Joshua na Bi Nyambura. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bi harusi na bwana harusi mpeane mikono ya kuunga.
Ui, venye tu nimeanza kusikia voice ya hii pasta, ni roho yangu ikaanza kwenda mbio mbio kabisa. Hii ndiyo sempo ya Bwana yenye ninapenda. Ebu ona venye yako. Ni mrefu, ameenda juu, ako hata na six pack. Yes, hii ndio dume, hii ndio dume bana. Pastor, I love you, I love you. Sasa si hii kazee venye kamekonda konda, ni kuzeeka kamezeeka. Siwezi olewa na haka kazee. Hii ndio bwana yenye nataka, na hii nitafanya venye nitaweza hadi ikuwe bwana yangu.
Ndoa hii naifunga duniani, hata na mbinguni pia imefungwa.
Hii ni kukataa tena, ni kukataa, ninakataa saa hii.
Hicho kiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Naweza aje olewa na mtu ukaa? Siwezi funga ndoa na mtu yenye sipendi. Siwezi. Nikukataa, ninakataa saa hii.
Pigeni makofi na vigelegele. Naamini ndoa yao itakuwa ni ndoa yenye amani na baraka tele. Bwana Yesu asifiwe.
Gai, kwani kumeenda aje? Hii hapana ndoa, hii hapana. No, no.
Bwana Joshua na Bi Nyambura, patianeni kuwa ishara ya upendo kati yako wewe na Bi Nyambura.
Bi harusi hata acheki.
Bwana Yesu asifiwe. Wamependeza.
Ndoa ni ndoa ya amani na ni ndoa iliyopangwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maharusi wetu naombeni wageukie waamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni zamu yenu kuja kuwapa mikono maharusi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Karibu.
Mchungaji hafai kabisa. Nilionyesha jitihada zote kwake, lakini badala yake hata nifikirie mimi.
Hakuna Mungu kama yule Baba, kwa upendo wake. Yule mama hii. Hakuna Mungu kama yule Baba, kwa upendo wake. Kama yule mama hii. Kuna Mungu kama wewe nana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kwa upendo mama.
Odi mchungaji.
Oh.
Odi hapa.
Bi Salome.
Abe.
Karibu sana.
Asante mchungaji.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Safi, vipi hali?
Pole na kazi.
Umenikuta hapo niko naendelea.
Naona uko kwenye majukumu.
Sasa safisha vyombo vyangu hapa.
Eti.
Ndio.
Asante.
Karibu, karibu Salome.
Asante.
Ndio.
Sasa ba mchungaji, maisha yako ni ya mahangaiko sana. Kwani usiwe mchungaji?
Salome, umetoa taarifa nzito na muhimu sana leo. Labda nikwambie kitu kimoja tu, na hakika muda utakuwa hujafika. Muda ukifika na Mwenyezi Mungu akanipa taarifa yake moja kwa moja, kila kitu kitaenda chini bila matatizo yote yale.
Mchungaji, mimi niko hapa, sina mume tena muumini wako.
Ndio.
Wewe mnafaa kwa mama mchungaji? Jamani, nifikirie basi, tusogeze maisha.
Salome.
Leo anaenda kuoa kahaba tena malaya wa mitaani. Aliona mimi simfai, sijui nifanye vurugu.
Baba, asante kwa neema yako na baraka zako Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Tunasema ni asante Bwana kwa mtumishi Joshua Bwana, umetenda miujiza iliyo Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Tunasema ni asante kwa kila jambo, asante kwa kila hatua uliyopiga ndani yako Mungu wa majeshi Jehova. Baba, ni kwa neema yako tu Bwana, si kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu Mungu wa majeshi Jehova. Baba, zidi kutawala ndani yetu Bwana, onekana ndani yao Bwana, wahudumie Bwana sasa na mapenzi yako Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Baba, onekana juu ya Bwana, katende miujiza sawa sawa na mapenzi yako Bwana, na ikabidhi familia hii na nyumba hii pia Bwana mikononi mwako Bwana. Tunasema ni asante Bwana, maana umetimiza agano lako Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Asante kwa uwezo wako Bwana, hakuna awezaye zaidi yako Mungu wa majeshi Jehova. Asante kwa ukuu wako, asante kwa nafasi ya pekee Mungu wa majeshi katika wakati kama muda kama huu Bwana. Baba, ni kwa neema yako tu Bwana, si kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu Bwana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mchungaji, amani ya Bwana pia iwe pamoja nanyi.
Nashukuru sana. Asanteni, mwende kwa amani. Mke wangu Nyambura, mbona uko katika hali leo? Unaona kama kuna mawazo mengi sana. Nini kinakupa shida?
Umeniitaje?
Nimekuja mke wangu. You're my wife. Kuna nini leo?
Ati wife. Umeona ile mchungaji ingine venye yako? Ile mchungaji ile. Unaona? Black. Ako amejaa. Nimeona hata ako na six pack. Ile ndio dume. Sio wewe kaka gunia hapa alafu unaita wife. Wife.